Nishukuru sana kwa mchango mzuri na taarifa ambayo imesomwa na kamati ya maeneo haya kwa niaba ya wananchi ambao ni walengwa wa fidia. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa watulivu wakati changamoto zenu zinaendelea kufanyiwa kazi. Na katika hili nimpongeze Mheshimiwa Mbunge Profesa Mkumbo kwa kupaza sauti kwa niaba ya wananchi mpaka ikapelekea ziara yangu kuja hapa ili tuweze kujadiliana. Lakini vile vile niwaondoe wasiwasi, Mheshimiwa DC Comrade Kheri James anafanya kazi nzuri ya kusimamia wilaya yenu ya Ubungo, na kama alivyosema ni approach tu, alituma timu iangalie mpelekee, na kipindi hicho hicho na mimi ndo nikawa nakuja. Kwa hiyo mko kwenye mikono salama chini ya DC wenu Mheshimiwa Kheri James. Labda kabla sijaendelea nimuulize kaimu mkurugenzi wa DATU, zoezi la mthamini mkuu akianza kesho, umesema anaanza lini?
Naanza Jumatatu na wamejipangia halitazidi siku 21.
Kuanzia Jumatatu.
Ndio.
Aha, siku 21. Lakini hizi siku 21 anakuja kuzitumia kana kwamba mchakato hauna malalamiko. Nadhani tuanzie hapo. Yaani kungekuwa kila kitu kimeenda sawa, mthamini mkuu akaja, hizo siku 21 zingeleta maana. Kwa hiyo baada ya kusikiliza upande wenu, nikasikiliza maelezo ya wataalamu, mimi na baada ya kusikiliza mthamini mkuu anahitaji siku 21 kukamilisha zoezi, mimi nitawasiliana na mthamini mkuu aongeze muda ili zoezi la uthamini lifanywe kwa namna ambavyo baada ya hapo kutakuwa hamna malalamiko. Kwa hiyo scope ya uthamini itoke siku 21 iende kwenye wiki ambazo zinastahili kukaa na kamati hii kwa niaba ya walengwa wanaotakiwa kufidiwa, na ikilazimika mkutano wa hadhara ufanyike baada ya kushirikiana na kamati hii. Mwanze kamati hii na timu ya mthamini, mjadiliane kama hivi tulivyojadiliana pamoja. Yapo masuala mtayatatua na masuala ambayo yatahitaji kuja kwa waziri, mimi niko tayari kuyafanyia kazi. Lakini mimi nimefurahishwa na wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali kukaribisha maendeleo katika maeneo yenu. Hapa ninachokiona si wananchi kugomea maendeleo, ninachokiona ni mchakato uliotumika katika kupata fidia. Kwa hiyo kwa sababu mthamini mkuu anakuja, mimi nitamwelekeza azingatie sheria na utaratibu, utende haki kwa wale ambao tumelenga kuwafidia kwa mujibu wa miongozo na sheria zilizopo, si ndio? Kwa hiyo hilo, ndugu wananchi, ni waondoe wasiwasi. Mheshimiwa Rais anataka tufanye maendeleo bila kudhulumu mwananchi, tufanye maendeleo kwa kufuata sheria na katiba ya nchi. Kwa hiyo ningependa kuondoa wasiwasi, serikali anayoiongoza haitamuonea mtu. Kwa hiyo mrudi nyumbani mkapate usingizi, haki itatendeka. Lakini kikubwa ambacho ninawashukuru kwa niaba ya serikali ni utayari wenu pale haki inapotendeka kwako ukapata fidia kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo, basi unapisha maendeleo ili wote tuweze kunufaika pamoja na Watanzania wenzetu. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nimefika, lakini nimependa utaratibu wenu mlipojipanga. Mmechambua kero kisayansi, akasema mwenyekiti akasema katibu wasilisha, nani rafiki yangu hapa mjumbe wa kamati ya siasa akavaa kofia mbili, anaangalia upande wa wananchi, lakini pia anasema chama changu na serikali yangu ninayoijua itatenda haki. Na kweli Chama cha Mapinduzi na serikali ya sita inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni watenda haki. Na ndio maana unaona nimekuja upande wa serikali, lakini viongozi wetu wa chama wapo kuhakikisha utekelezaji wa ilani unaenda vizuri. Serikali ni kwa ajili ya wananchi, chama hiki ni kwa ajili ya wananchi. Tutaendelea kuhakikisha maendeleo na siasa vinaenda sambamba katika namna ambavyo Tuliwaahidi kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza. Kwa hiyo ningependa kuwaondoa wasiwasi. Baada ya mimi kufanya hii ziara, nitakaa na mthamini mkuu kabla hajaja. Bora achelewe kesho asianze, lakini kae naye nimpe maelekezo ili akija zoezi lifanyike vizuri na kwa haki. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Profesa Mkumbo, mshikilieni vizuri. Hata nyinyi wa Ubungo hapa kisiwani, mkienda maeneo mengine mwakumbushe kwamba mbunge kweli mnaye, anawakilisha vyema, na sisi serikali tutaendelea kushirikiana naye kuhakikisha utekelezaji wa ilani hapa jimbo la Ubungo unaenda vizuri. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu nirudi Dodoma ili nikatekeleze haya ambayo nimetamka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya, tumsikilize mbunge kwa ajili ya neno la shukrani.
Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi kukushukuru sana kwa muda uliotenga. Hawa mawaziri wapo busy sana, na huyu ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, anaendesha halmashauri 184 nchi nzima, anakata 3950, kwamba leo amefika na zaidi ya mitaa 16,000 nchi nzima, kwamba leo amefika katika mtaa wetu wa Ubungo Kisiwani. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini la pili, nichukue nafasi kumshukuru sana DC, kwa sababu DC ndio anayeshikilia vyombo vya ulinzi na usalama. Kabla waziri hajaenda sehemu, lazima yeye afanye clearance. Kwa hiyo mimi nilitoa mapendekezo, ndio kazi ya wabunge. Kutoa kazi ya wabunge ni kutunga sheria huko bungeni, nje ya bunge ni kutoa maoni, ushauri na mapendekezo. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo nilitoa maoni, nikatoa ushauri, nikatoa mapendekezo yangu. Yeye ndio aliyeruhusu waziri aje hapa. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi kwanza, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu najua wananchi wana hasira. Adui wa mapambano ni hasira, lawama na tuhuma. Mkishaanza kuwa na hasira, mkaanza kulaumiana, mkaanza kutuhumiana, mnashindwa haraka sana. Kwa hiyo kwanza mfute hizo, kwa sababu nimeona hapa katibu au mwenyekiti wenu alianza kwa lawama, viongozi watu waoni, wakati nimekaa na nyie pale nusu siku. Kweli sio kweli? Sasa nataka viongozi, mimi si kiongozi, si nimekaa na nyie pale wa chini huku, sio? So, wale wa chini wameshawaagiza waziri mkae na wananchi. Kama viongozi wa chini mkae mnakaa nani sasa? Hao ndio wanatuongeleza sisi. Kwa hiyo mimi nimehangaika, tumehangaika na DC, tumekaa naye, tukahakikisha huyu bwana tunabanana naye mpaka afike wapi? Ubungo Kisiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa DC mheshimu sana. Ni mtu anayefanya kazi, anasikiliza, haogopi wananchi, kwa sababu DC wengi wanaogopa wananchi. Angejificha zake huko, angempiga maneno waziri angesema bwana mheshimiwa mbunge bwana, mimi ratiba zangu kidogo hazijakaa vizuri. Kumbe kaambiwa usalama sio mzuri. Kwa sababu akisema tu usalama sio mzuri haji hapo. Lakini amesema usalama hauna shida, twendeni tukaongee na wananchi. Kwa hivyo serikali haina cha kuficha katika jambo hili. Ila niwaombe kwenye mambo ya sheria, sheria huwa inauma pande zote. Kwa watakapokuja wathamini, mkae nao, sheria zote zizingatiwe. Wapo watakaofaidika na wakaridhika, naamini wapo pia ambao hawataridhika. Sasa kutokuridhika kuna uhusiano na sheria. Sheria ikishakaa vizuri, haki imetendeka, tupokee, tusonge mbele ili jambo hili lifanye nini? Tusonge mbele. Lakini mimi Mugero nipo wakati wote. Kama mtaona kuna changamoto mniambie, mimi nitawasiliana na DC ili jambo hili tufanye nini, tuweke vizuri. Ila mwisho mpongeze, mshukuru. Kwa sababu gani? Nyie si mlikuwa na mbunge miaka 10 hapa. Mbunge aliweka hata waziri hapa. Wewe unafanya mchezo, pigeni makofi CCM. Unafanya mchezo wewe. Na kwa sababu hiyo, mniruhusu sasa. Mniruhusu nimalize kwa kusema kwamba CCM hoye! CCM hoye! Asanteni sana.